Ndio inao produce nini? Ile asili alionayo. Kusema sasa wewe, mimi nitegemea mtoto wangu anatakiwa atembee baada ya, umeona eh? Kwa sababu ndani yake kuna capacity ya kutembea. Unaona haya maneno eh? So hawi mtoto, hawi mtu baada ya kufikisha miaka 15. Sasa leo umekuwa mtu. Unaona? So akizaliwa anazaliwa mtu, mwanadamu. Iko sawa eh? Yeah. So that's equal to salvation. You get born again when you heard the message. A message, not every message, a message, the message. Kile ambacho Yesu aliwaagiza mitume na mitume akahubiri kwenye Matendo ya Mitume. Sawa eh? Which is actually hicho ndo tunachokitambua mara nyingi kwenye hili darasa. Kuona exactly what did Jesus say you should preach. And katika ujumbe huo unaweza usio attractive, but it is God's message to save humanity. Ndio maana alisema kwa Wayahudi ilikuwa ni scandal, lakini kwa Wayunani ilikuwa ni upuuzi. Sababu it doesn't make sense somebody is dying for me badala me fighting for myself. But that is God's message. Anasema katika upuuzi huo Mungu anaokoa wanadamu, mataifa na Wayahudi wote kwa pamoja. Iko sawa eh? Tulifikaje huko? So you become a citizen of heaven by birth. Which birth? In Christ. Tutaangalia baadaye namna gani wazaliwa katika Kristo. Sawa eh? So neno kwa hiyo tunasema we are no longer xenos. We are not alien in the kingdom of God. And now he's talking to the church at Ephesus. Just like he talked to the church at Philippi. So we are not like that. Tuko mpaka hapo eh? So kwa asili yetu ni ya kuzaliwa. Tulipoamini we have a new birth. Ambayo tunazungumza mwamini ameungwa pamoja na Mungu. Okay, angalia anaposema now therefore you are no more strangers. Ninyi si wageni wala wapitaji. Neno wapitaji Kiingereza ametumia neno foreigners, King James. Neno foreigners ni paroikos. Kigiriki paroikos. P A R O I K O S. Paroikos. Hii paroikos ilikuwa inatumika kwa ajili ya edwela, ngoja. Inatumika kwa ajili ya stranger pia, lakini an alien resident. Alien resident. Okay, kwa mfano, I go to, I come, okay, ngoja tutumie like ambassadors or high commissioners. I go to America, naenda America kama balozi, si ndio eh? Then na dwell pale, nakaa pale, lakini nakaa sio kama mwenyeji, ila I'm resident there, but sina uhakika wa kuwepo hapa. Kuna mambo yakitokea inaondolewa. Iko sawa? So I'm a resident but as a stranger. I'm a sojourner. Iko sawa hiyo? A sojourner on a certain place. So when it's come to our reality, asema we are no more xenos and we are not, which is paroikos. We are not in the kingdom of God. With some time you get out of it. Kwa hiyo anasemaje? We are not xenos, maana yake sisi sio from another country, like we are visiting the kingdom of God. Iko sawa eh? So just xenos eh? Okay, so namba moja, we are not foreigners in the kingdom of God. Sawa eh? Na namba mbili, we are not dwelling in the kingdom of God part time. Ndo paroikos. Like nikifundisha ya kwamba I can be in the kingdom of God now and will be out tomorrow, maana yake nini? I'm a paroikos. Si ndio eh? I'm alien resident. Kwa Paulo ametuhakikishia kwamba when you come in the kingdom of God, when you are a believer, you are not a xenos. So no xenophobia. Citizens share the common identity. We are all belong here. Namba mbili, if a believer akikaa kwenye ufalme wa Mungu kwa kitambo na baadaye akaondolewa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, hakuwa citizen. Alikuwa nini? Paroikos.
Hakuwa polites. So I am a polites, ile politeuma ni commonness, lakini polites, I am a polites, not a xenos, which is a paroikos. Mimi ni raia wa mbinguni, sio mpitaji, si ndio? Si ndio? Anasema ninyi sio nini tena? Anasemaje? Tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji. Okay. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu mtu akifika hapiti shwa. Akifika amefika. Iko sawa? So hakuna temporary citizenship in the kingdom of God. Kwa hiyo you cannot be a xenos and you cannot be a paroikos. Huu sio hakika. Kwa hiyo you can only be a permanent citizen. You cannot be an alien resident. Narudia tena. You can only be a permanent citizen. There is no xenos and there is no paroikos. Do you know mambo mengi ambayo mara nyingi tunawafundisha watu ya kwamba wajitahidi kwenda mbinguni, au wakija kwenye mkutano wa nje tunawakaribisha kwenye ufalme wa Mungu. Ghafla wanajikuta kwamba wako kwa kitambo. Kwa sababu tukiwapeleka kwenye semina za ndani tunaonyesha kwamba they can lose what they got kwenye mikutano ya nje, kwenye crusades. Maana yake we have never brought them into the permanent citizenship. We brought them where? Into the alien residence. Umeona kosa tunalofanya? Paulo kwenye nyaraka zake mbili ametuonyesha kwamba we have citizenship permanent. Na ili kutofautisha akasema we are not xenos and we are not paroikos. Okay, I like kwamba ametumia neno paroikos. Sasa paroikos hauna assurance. Ukizingua unazinguliwa. Umeona? Ndugu, ninakuambia hata kama uliokoka, ninakuambia bado wokovu utapoteza, kwa sababu wokovu unamwambia you are what in the kingdom of God? A paroikos. Kwa hiyo ufalme wa Mungu asema tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji. Kwa kama naweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu nikatoka, definition yangu ni nini? Mpitaji. Kwa mbona huko Tanzania mimi bwana si raia, mimi ni mpitaji tu. Saa yoyote hali ya uchumi ikibadilika naweza nikuita niko Kenya. Mbona? Sio kama umeelewa eh? So I don't carry identity like this is my home. So tunategeka mara nyingi kwa sababu tunaangalia shida za watu, dhambi wanazofanya, makosa wanayofanya, tunategeka kuambia wanaweza kuwa paroikos, wanaweza kuwa wapitaji. Umeelewa hicho? Yet mtoto wako akikosea hauwezi kumuita paroikos. Okay, Mtanzania akikosea mama hawezi kusema we ni paroikos, go back to your country. Tunakushughulikia hapa hapa. Kama ni kufungwa unafungwa, kama ni vitu vyako kutaifishwa tutaifishwa, lakini you still remain with identity, I am a Tanzanian. Now it is so good to be true, kwa sababu tumezoea kujifunza tumezoea kujifunza nini? Tumezoea kujifunza that God doesn't give something permanent. Ukimchefua anakutapika. And we have mistari ambayo tunatumia in our context. I deal with those verses most of the time. Iko sawa eh? Yeah. Kwa hiyo tunaangalia anavyotuonya, tusiwaite waamini wageni katika ufalme wa Mungu. Tusiwaite wapitaji. Tusiwa-identify na lack of assurance. Ndio eh? Tusiweke uraia wao kwenye jitihada zao. Tuweke uraia wao kwenye imani yao walivyomwamini Yesu Kristo. Siku ile walivyoamini, they got citizenship. Iko sawa? Siku ile ile walipewa NIDA, namba ya nini? Walipewa nini? National Identification Number, which is a spirit within. Their DNA Can tell you that this is a citizen of heaven. And I'm bold to say that. I don't care who disagree with this. Why? Because I know how powerful is the work of Christ. Sio, sijamtaja mtu hapa, nataja kazi ya Kristo, si ndio eh? Nataja kazi ya Kristo. Ubora wa kazi ya Kristo ndio unamfanya mtu awe raia. Kwa alikuja kununua kutoka kwenye kila kabila, kila taifa, kila lugha, kila jamaa watu. Hiyo nasema kwenye Ufunuo 5:9 na 10. Kwa kuchinjwa kwake, kwa it takes his life. Ulichinjwa ukamnunulia Mungu. So kama ni Yesu amenunua, the value paid is so high to be lost. Kwa kama tunazungumza kazi aliyofanya kwenye sacrifice yake, it is the best work. Kama ilikutegemea wewe, it's not the best work, kwa sababu mwanadamu haaminiki, lakini Yesu anaaminika. Okay, kwa hiyo nasema sisi si wageni, ni nini? Ni wenyeji. We are not strangers but the fellow citizen. Imetumia neno sum polites. Sum polites. Sum maana yake amechanganya na watu wengine. Polites. Kwa neno polites ndo.